Uwanjani kwao si pazuri kule wanasema Vikipa Town. Sisi tunatia kule ili za yetu.
Kwa CRDB tukutane katika nini?
Nichukue
Kwa CRDB tukutane katika ngao ya jamii.
CRDB kwa jamii kawaida, mimi mtu wa pili wao kwanza hata akichukua Azam mimi na wewe tunakutana. Mimi na wewe mnakutana kwenye CRDB.
Kwa maana yake hiyo kukimbiana hakutokuwepo tena.
Hakuna kukimbiana. Yaani huyo asikimbie. Akavunje kibubu akanue watu twende uwanjani. Asiongee ongee na wale wazee wale washaishiwa. Wewe unamwona mtu anafunga mwenyewe.
Na ngao na
Juzi kafunga nondo anakataliwa. Kafunga Baka, oh huyo basi mbaya. You know, mpira huu. Maarufu kama Poti au TTTA, mtu wa mpira hapa.
Wewe mtu wa mpira kweli, ndio maana ukasema bwana acha tupige tu japokuwa kuna bango la Yanga Afrika, acha watu tuweke.
Yani hayo matangazo tu ya kawaida, yani ambayo hayasumbui kokote. Wao wenyewe wanajua kinachofuata nini. Ndio maana hawajaandaa paredi. Walichoandaa ni figisu na sio paredi. Si unanielewa mzee?
Ndio.
Hao wameandaa figisu. Sasa figisu yao eti oh, si paredi tunapiga kwenye gari za Madrid, wakati si mna basi ambalo dunia mzima hamna.
Eliza.
Nani kapanda Tanzania hii? Kama hujasikia anapanda Kibabage.
Azam FC.
Anapanda Kibabage, sio Azam FC. Anapanda Kibabage.
Eliza hiyo.
Eliza chuma upanye.
Kwani Yanga Afrika hawezi kufanya hivyo?
Wakifanya hivyo mimi mwenyewe nabadili jezi navaa kwao.
Yanga Afrika
Hawawezi. Hizi level za Kanye West wapimi na 50 cent. Hizi level zingine mzee. Yaani hizi level nyingine. Angalia mchezaji watu wanne tu wamekuja wamebadili kikosi sasa hivi hadi wao walikuwa huko pointi 5 si 7 wanakuja wanapumua kwa pointi 2. Serious kabisa. Libasse, Aula, Chama, Kibabage ndio wamekuja kustua mechi. Sasa wale wa kuwasumbua. Mtu anafunga goli anaangalia namba, anasoma namba, afu anakwambia oh, si kwa kweli.
Lakini tano mfululizo imeuma.
Sita kufungwa 5 mfululizo. Kufungwa 5 au kuchukua mara 5 mfululizo?
Kwa tano mfululizo kombe.
Kuchukua kombe mara 5 mfululizo kitu cha kawaida. Sisi tumechukua mara 4, wao wameongeza moja. Hamna kichozidi. Sisi tumechukua mara 4 mfululizo. Wao wamechukua mara kwa kufanya comeback moja kawaida kwenye mpira.
Na wakalipa kaongeza.
Na mimi nikija nikishikia juu atasema.
Atakubali.
Atasema mimi siondoke na miondoko ya Bayani. Mimi naondoka na miondoko ya Paris jamaa. Kila siku sisi.
Kila siku?
Sisi.
Bwana. Sasa wanasema kwamba siku ya paredi ndio nyie ambao mnaenda kucheza mchezo wa fainali ya CRDB dhidi ya Azam FC katika dimba la Gombani, lakini wao watakuwa na shamra shamra zao, yani kwa maana kwamba swala lenu haliwaumizi kichwa.
Yaani hawa hawana shamla shamla, wana ushamba. Yaani wewe una mikombe mara 4 unaenda kufanya parade ya nini? Serious my brother. Yaani wewe unafanya kazi. Yaani kombe kila siku unachukua. Kila siku unachukua. Huyu mtu anachukua kombe la pili tu, mimi niende kufanya parade. Kwa kuwa wamekuwa na kombe moja, wanastahili wache waende.
Wana kombe?
Moja. Si msimu mzima wana kombe moja.
Ngao ya jamii.
Ngao sio kombe, wanasema sahani hao. Kombe sahani ile tunaekea wali tunakula. Ile sio kombe. Kombe liko Zanzibar, ndio wanakosema wenyewe.
Kombe liko Zanzibar.
Walimfunga Azam, si wakamfunga nani wakarudi na kombe. Kwa hiyo wamefungwa wao sasa hivi wanasema hadi lile sahani kombe. Kwa hiyo wao sio watu wa mpira, watu wa kuongea. Wewe ukitaka kujua sio watu wa mpira, kwa nini wamwachie Azam wanikimbie? Tarehe 4 si mimi na yeye ilikuwa. Kwa nini kabwaga? Ananiogopa.
Tukutane katika ngao ya hisani.
Wewe unadhani Kibabage anaweza yule nani yule beki mbili wao mwenda yule anaweza kuzuia watu wamevuja jasho? Zimbwe mwenyewe anaongea, jamani mechi na Simba msinipange. Msinipe lawama.
Hataki lawama.
Msinipe lawama, hao watu wazito.
Sasa alikuwa na injury lakini
Mimi siwezi. Ana injury wapi kwa tukacheza misimu mingapi ulisikia kaka benchi? Misimu mingapi wewe Mosi Simba anazima yule mtu. Wanakuja watu wanaondoka, yeye yupo.
hapo anaenda Yanga Afrika.
Anaumwa, anaumwa nini? Uoga kaka, hamna cha kuumwa. Mechi mwenyewe kashawaambia. Ukimfuata Haji Manara kwa kina, anakwambia Zimbwe kasema mechi za Simba asipangwe.
Kwani Yanga ana uwezo wa kuifunga Simba?
Sidhani mara mwisho mwaka gani? Wewe kama msaa wewe labda mtangazaji una kumbukumbu na rekodi, mara mwisho mwaka gani? Mwaka juzi ndo kanifunga mimi. Lakini kuanzia hapo hajanifunga. Kwa maana ananiogopa.
Kakufunga ngao ya jamii.
Kanifunga ngao jamii nikammalizia Zanzibar. Kwa hiyo tumemalizana.
Ngao ya jamii. Ngao ya jamii kakufunga.
Sawa, ngao jamii kanifunga, mimi nikamfunga Zanzibar nikarudi na kombe. Si uchai kufungana na kombe. Yeye kachukua kombe da la sahani, mimi nimechukua kombe kweli nimerudi nalo. Si tumemalizana? Kwa maana huyu ananiogopa. Hana lolote la kufanya bali ananiogopa. Kama aniogopi, tunacheza sasa, tunaenda kwenye pre-season, mimi na yeye tukutane huko huko kwenye mazoezi. Kama anayaweza tuende kazi.
Kama anaweza.
Uwanjani kwao si pazuri kule wanasema Vikipa Town. Sisi tunatia kule ili za yetu.
Kwa CRDB tukutane katika nini?
Nichukue
Kwa CRDB tukutane katika ngao ya jamii.
CRDB ngao ya jamii kawaida, mimi mtu wa pili wao kwanza, hata akichukua Azam mimi na wewe tunakutana. Mimi na wewe mnakutana kwenye CRDB.
Kwa maana yake hiyo kukimbiana hakutakuwepo tena.
Hakuna kukimbiana. Yaani huyo asikimbie. Akavunje kibubu akanue watu twende uwanjani. Asiongee ongee na wale wazee wale washaishiwa. Wewe unamuona mtu anafunga mwenyewe.
Na ngao ya
Juzi kafunga nondo anakataliwa. Kafunga Baka, oh huyo basi mbaya. You know, mpira huu. Waambie wacheze mpira, ache maneno maneno, wacheze mpira. Usi mpira bwana, mpira sio uwanjani. Vile vitu vya mistake kawaida, kafunganisha Bakari, oh huyo ana usimba, huyo sio beki. Kipa kavua viatu katupa. Mimi siwezi. Kafungisha yule kakake mkubwa. Eti kisa anaitwa Sergeant. Sergeant jina mzee. Ulisikia mwanajeshi anafanya kazi mbili? Yeah, kazi yake kulinda nchi. Hawezi kucheza mpira tena.
Bana, kuelekea msimu ujao kwa kinamna ambavyo unaiona timu yako na Young Africans, upinzani upo na wenyewe wanakwambia msimu ujao tena, yani kwa maana la sita tena wanachukua.
Kuongea sifa ya mpira, ila ukweli unakuwa uwanjani. Ushanifahamu? Ukisema tu kuongea ongea kila mtu ataongea. Hata Kagera ukimuuliza anakuambia yeye bingwa wakati anashuka daraja. Sasa sifa ya mpira. Lakini ukweli nilipoishia mwaka huu ndipo ninapokuja kujaribu nilikosea wapi? Hizi pointi mbili nikazikosa. Mimi ndo ninapokuja kuanzia. Ina maana ukisikia za ndani, nitatia Simon Msuva pale juu, nitatia sijui Kevin Nasho pale juu, nitatia sijui nani kidogo, sitoweka mmoja kutoka Orlando Pirates kumaliza shughuli.
Ndio.
Ano hamna taabu, sitaumua kama ni ngano ninaumulia tatu tu pale. Zinatosha, tunaenda kazini.
Kama
Kama ni ngano pale tunatia kilo 3 tu. Moja inakuja kuzuia huku, moja huku, moja pale, twende mzigoni.
mnatia mila.
Basi tunaumua, si tunaenda kazini.
Ila ndugu zenu wana kazi.
Au kazi wanayo. Almost yani wana vikosi vitatu. Yani cha msimu waliosajili wenyewe msimu ujii ule wa kwanza ule tunasema ligi ilivyoisha mwaka jana. Wamesajili mtu alienda kwenye kikosi cha kwanza, mimi nasema sijui mmoja. Duke Abuya.
Ndio mtu ambaye unaondoka naye.
Kaenda na ndo waloingia kwenye kikosi kina Barakonte kina nani wote tupa kule. Wamekuja hii raundi ya pili dirisha dogo wamempata mtu huyu ndo huyo huyo.
Ala ni
Sasa ina maana kwenye kusajili wana nani?
Depo si yupo? Depo.
Depo anacheza lini mara ya mwisho umemwona?
Depo kacheza mechi final na ni mechi ya mwisho na JKT.
Ile mechi ya mwisho na JKT hata Amini liinua kina Wilson Nangu wasiocheza huko.
Kacheza mbona mechi nyingi.
Hata Amini liinua kina Wilson Nangu waje kupasha pasha vile vitu vya kawaida. Si uliona kina nani yule mtoto beki bora aliochukua Zanzibar? Kina watu wadogo wadogo kibao alienda kupasha ile mechi ya mwisho.
Kama Depo acheze mbona magoli 9?
Kwani hata Selemani Mwalimu si ana 9 anacheza? Sio kucheza. Issue sio kucheza. Yaani kwa kufunga vitu vingine na kucheza kitu kingine. Unaweza ukaingia dakika mbili ukapewa penalti piga umefunga na wewe umetoka. Sasa kawaida. Lakini ukizungumzia watu ambao walioingia kwenye mfumo hasa kabisa Yanga ni wawili tu.